Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mafunzo haya siku hii ya leo, na naamini tunahudhuria tukiwa na ari kubwa na tukiwa na dhamira ya kupata kitu ambacho kitatuwezesha tukirudi kwenye vyuo vyetu kuweza kubadilisha mandhari kwenye vyuo hivi. Natambua kuwa kama tulivyosikia kutoka kwa mkurugenzi msaidizi kuwa mafunzo haya yanahusu vyuo vyetu vyote vya ualimu, vyuo 35, walimu 14 vimeshapata mafunzo haya hadi kufikia sasa. Kwa hiyo ni zamu yetu sasa mafunzo haya, na napenda niwakaribishe sana. Nina matumaini makubwa yatatujenga, lakini kwa sababu sisi ni wakufunzi, tunaandaa walimu wa nchi hii, tutapata kitu ambacho, nitumie neno kuambukiza, tutakiambukiza kwa walimu tunaowaandaa, na uambukizo huo utaenea kwa nchi nzima, kwa sababu walimu tunaowafundisha wanatawanyika nchi nzima. Sasa lengo ni kwamba tunapojifunza mbinu mbalimbali za ile neno ni gumu kweli, ukijanishaji, Tunapojifunza mbinu mbalimbali za ukijanishaji, basi hizi mbinu zisiishie kwenye vichwa vyetu, ziende kwa wakufunzi wenzetu walioko vyuoni, ziende kwa walimu wanafunzi tunaowafundisha, na wakihitimu wakienda kule wanakofanya kazi, basi waambukize pia kwa wanafunzi wao, na kwa namna hii ukijanishaji huo sasa utaenea kwa nchi nzima, ambalo ndio lengo letu.
Are huge issues that are facing the world, and they're facing Canada, and they're facing Africa, and they're facing Tanzania, and they are impacting each teaching college in the country.
Wa mazingira katika vyuo vyetu vya ualimu. Ya Canada inatekeleza mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu nchini, yaani kwa mradi wetu unaoitwa TESP, kwa kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji katika shughuli mbalimbali. Wizara imepokea msaada huo kutoka kwa wenzetu wa Canada katika mambo mbalimbali, na sasa tuko katika mpango huu wa utunzaji wa mazingira endelevu na ujanishaji ambao vyuo vyote 35 vya ualimu vinashiriki katika programu hiyo. Mafunzo haya yanalenga kuhakikisha kuwa kuna mkakati thabiti wa utunzaji wa mazingira endelevu na ujanishaji katika eneo na matumizi ya nishati mbadala, maji na usafi wa mazingira.
Zindua rasmi wiki ya upandaji miti katika Chuo cha Ualimu Mpwapwa. Uzinduzi huo umefanywa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe, kama ishara ya kuonyesha kwamba chuo ni mdau mkubwa wa mazingira. Kama mnavyoona mazingira yetu, tumejitahidi katika upandaji wa miti ya matunda, miti ya vivuli pamoja na maua kwa ajili ya kujanisha katika eneo letu la chuo. Utaratibu huu wa kutunza mazingira ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kutunza vyanzo vyetu vya maji na kutunza uoto wa asili ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inaepukana na ujangwa. Na kwa maana hiyo sisi kama chuo tuna mpango wa muda mrefu wa kupanda miti 1600 kila mwaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo la chuo linakuwa katika hali ya ukijani kama ambavyo linaonekana sasa hivi hapa. Tunashukuru.
Saul Matthew ni mkufunzi kutoka Chuo cha Walimu Mpuguso. Pale mimi ni mkuu wa kitengo cha matengenezo au mratibu matengenezo wa chuo. Nimehudhuria mafunzo haya kwa ajili ya ujanishaji pamoja na uboreshaji wa mazingira ya chuo ili vyuo vyetu viwe katika hali nzuri, pamoja na matumizi ya nishati mbadala. Vyuo vingi Tanzania, hasa vyuo vya kati, vinapenda kutumia kuni. Kwa hiyo mafunzo haya yatatusaidia sisi kwa sababu tunajifunza vitu vingi. Mfano, tunajifunza habari za nishati zingine kama vile matumizi ya nishati ya Jua, matumizi ya nishati ya biogas au gesi ya asili, lakini pamoja na gesi nyingine ambazo zinazalishwa na viwanda. Mafunzo haya yatatutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Au kuharibu chochote kinachohusiana na masuala ya mazingira. Sisi ni kweli gharama inakuwa ni kubwa, lakini ukiangalia mazingira haya, kwanza ni kama tunahifadhi mazingira yetu. Kitu cha pili ni kama mradi, ni mradi ambao unatuingizia fedha. Watu huwa wanakuja hapa wanapiga picha, wanalipa hela. Kwa hiyo hizi hela zinasaidia kutunza mazingira, ni kama mradi.